Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amewaamuru machifu wawe macho mashinani ili kukabiliana na kuchipuka kwa makanisa ya itikadi kali ambayo yanasababisha maafa ya watu. Hivi punde zaidi wawili wakifa katika kanisa la Melkio St. Joseph's Missions of Messiah of Africa huko Migori, yale ya halaiki ya Shakahola Kilifi, miongoni mwa mengine. Haya yanajiri, mtazamaji, huku polisi wakiwazuia kwa siku 30 zijazo kwa amri ya korti waumini 57 wa maabadi hayo ambayo yanaaminika kwamba yanapotosha wananchi. Laban Shaban ana taarifa kwa ukamilifu.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameangazia suala la vifo vinavyohusishwa na itikadi kali za kidini katika kanisa la Rongo Melkio St. Joseph's Missions of Messiah Africa.
We must hold our chiefs and assistant chiefs accountable in everything that happens in your locality. There should be no chief or assistant chief who will have an issue happening in his village and he doesn't know. He must be aware, or she must be aware of what's happening in their surrounding.
Kuganga changamoto hii, Murkomen amesema ripoti ya jopo kazi lililoongozwa na Mutava Musyimi itawasilishwa katika baraza la mawaziri na bunge kwa marekebisho na utekelezaji.
Tayari ripoti imeenda katika committee ya cabinet. Hiyo committee ya cabinet ikimalizia tutapeleka katika the next cabinet meeting yenye inakuja, itajadiliwa na kupitishwa na cabinet.
Vilevile ameomba wananchi kushirikiana na vyombo vya usalama na viongozi wa mashinani kuwa mstari wa mbele kutoa ripoti ili kung'oa mizizi ya dini alizoziita kuwa za kiovyo ovyo.
Dini zenye ziko katika taifa letu nyingi ni za kuabudu Mungu na zinafuata kanuni za kisheria na zinafuata mambo ya katiba, lakini kuna chache ambazo tunasema kwamba ni cults ama ni dini bandia ambayo wana itikadi ambayo haiambatani na katiba.
Haya yanajiri baada ya tukio la kushtua ambapo waumini 57 wa kanisa hilo walikataa kurudi nyumbani baada ya kuokolewa, wakisisitiza kuwa wanaweza kurudi tu kwenye kanisa hilo, ambapo wanachama wawili waliripotiwa kufariki baada ya kukataa kutafuta matibabu hospitalini.
Nataka kushukuru askari wetu na majasusi kwa ile kazi walifanya kwa sehemu hiyo kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti ile shida ili karibu itokee huko Rongo, karibu ifanane pia na yale ilifanyika huko Shakahola.
Waumini hao walikataa kufanyiwa uchunguzi wa kiafya na walilazimika kulala katika kituo cha polisi cha Rongo kwa usiku wa pili mfululizo.
Mapendekezo ya kuweza.
Murkomen aliwaka kuhusu hili katika jukwaa la usalama, makala ya ukanda wa mashariki eneo la Kitui, alipofika akiwa na viongozi wa wizara yake na wale wa kaunti ya Kitui kusikiza maoni ya wakazi kuhusu mitazamo yao ya usalama wa kitaifa. Swala la migogoro ya ardhi na usalama mipakani limeibuka katika eneo la Ukambani. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiapa kukaa hapa siku 3 ili kutafuta suluhu. Laban Shaban, NTV, kutoka kaunti ya Kitui.